Alfadhu talaq, matamshi ya talaka. Maanake kuna watu wanaacha talaka kwa message, sijui anaogopa nini. Mtu anamwandikia talaka mke kwa message tata tata. Asili ya talaka ni kutamka, sio kuandika. Asili ya talaka ni kutamka. Ndio maana Sheikh akasema alfadhu talaqi, matamko ukiyatamka wewe mwanamume yanahesabiwa haya matamko ni talaka, tayari umeshamwacha huyo mke.
Sasa tamka kwenye simu, kutamka kwenye simu.
Ha? Ni tamko kwenye simu, ni tamko. Ukiandika message haiwezi kuwa talaka mpaka tukuulize uthibitishe. Sisi tumeelewa? Mpaka tukuulize uthibitishe. Au umeandika talaka kacha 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 kacha, afu umeweka kwenye mchago, mwanamke anatoa nani, anataka kubadilisha foronya, kaona umeandika mimi fulani mimi fulani, takupigia simu tukuulize, bana wewe ndio umeandika hii? Umeandika kweli wewe? Ndio mimi. Eda itaanza siku ile ya tarehe ulioandika, sio siku aliyoona. Kama hajaona wiki mbili nyuma, eda ishaanza toka huko wiki mbili nyuma, itakuwa imeshaanza kuhesabiwa. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo shekhe anasema alfadhuhu nawani, matamshi ya talaka yana aina mbili. Alfadhuhu nawani, matamshi ya talaka yana aina mbili. Moja, sarihatun, ni tamko la wazi, ndio linaitwa sariha. Tamko liko wazi kabisa, alihitaji kutafsiri. Kama vile kusema, shekhe anasema talaktuki, nimekupa talaka. Si Kiswahili tunasema nimekuacha, ndio maana talaktuki. Ukimwambia mkeo nimekuacha, ni tamko la nini hilo? La talaka. Wafaraktuki, mimi na wewe tumefarikiana. Hili ni tamko la wazi la talaka. Wasarahtuki, na uko huru. Sarahtuki, kuanzia sasa uko huru. Haya ni matamshi ya wazi ya talaka. Ukisema moja katika haya matamshi haya ni sawasawa umezungumza kwa mzaha au umezungumza kweli, kaachika. Talaka haina kusema mzaha. Yaani wewe umetafuta maneno yote ya kumtania mkeo ukamtania nimekuacha. Kwenye sheria hakuna mzaha kwenye kusema nimekuacha. Jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Talaka mzaha wake ni kweli na kweli yake kweli. Mzaha wake inakuwa kweli na kweli yake inabaki kuwa kweli. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya matamshi ya talaka ambayo yako wazi, hayahitaji tafsiri. Ukisema hivi tunajua wazi wewe umemwacha mkeo. Talaktuki, nimekupa talaka au nimekuacha. Wafaraktuki, mimi na wewe tumefarikiana kuanzia sasa. Wasarahtuki, sawa, uko huru. Yote ni matamshi ya wazi ya talaka. Namna ya pili ya matamshi ya talaka, kinaya. Kinaya ni tamko lenye fumbo, ndio inaitwa kinaya.
Ni tamko la talaka, lakini namna lilivyotamkwa haliashirii moja kwa moja talaka, kuacha. Kwa hiyo inaitwa kinaya, kuna kitu umekifumba pale, sawa? Kama kumwambia mwanamke idhhabi, ondoka, sawa? Ni tamko la talaka, lakini kinaya. Wa khuruji, toka humu ndani. Wa anti hurrun, kuanzia sasa wewe uko huru. Shekhe anasema wala taqau illa biniyati talaq, haya matamko ya mafumbo hayawezi kuwa talaka isipokuwa yule aliyeyasema awe ametia nia kwamba kusema hivi na kusudia kufanya nini? Kumwacha. Sawa? Akisema tu mimi nilikuwa namtisha, sio talaka. Tukimuuliza, wewe bwana ulimwambia mkeo nenda au toka, nenda kwenu, ulikuwa unakusudia kumuacha au ulikuwa unakusudia kumtisha? Akisema nilikuwa nakusudia kumwacha, ni nini? Ishakuwa talaka. Nilikuwa nakusudia kumtisha, sio talaka. Kwa hiyo matamshi yote ya kinaya lazima tupate uthibitisho kutoka kwa mume aliyetamka. Mume ndo atuthibitishie kwamba hili alikuwa anakusudia talaka au alikuwa anakusudia au ni hasira zake tu. Kwa hiyo matamshi ya talaka yako aina mbili, ya wazi na ya fumbo. Ya wazi hatukuulizi huo umetamka, ulikuwa unafanya mzaha au ulikuwa ni kweli. Ya wazi ukitamka mke kaachika. Kinaya mafumbo lazima turudi kwako wewe mume. Ulikuwa unakusudia kuacha, atakuwa kaachika. Ulikuwa ukusudii, bado mkeo. Tatu, la yaqau talaqu qabla nikahi, talaka haiwezi kuwa kabla ya ndoa. Yaani huwezi kuacha wakati hujaoa. Sawa? Wewe una mchumba, unasema mchumba nimempa talaka. Haiwezekani. La yaqau talaqu qabla nikahi, haiwezi kuwa talaka kabla ya kuoa. Likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume amesema la talaqa illa ba'da nikah, hakuna talaka isipokuwa baada ya kuoa. Lakini mtu anaweza akamtuma mtu talaka mtu mwingine, ndiyo, hata kama hajaoa. Yaani unaweza ukamtuma mtu, nenda kwa mke wangu mpelekee salamu kwamba mimi nimemwacha, ndiyo, na inakuwa ni talaka. Wewe ni wakili, wewe ni nani? Ni wakili. Nilikuwa na shekhe wangu mmoja rahimahullah wa ghafara Allahu lah. Siku moja alikuwa anatupa kisa kwamba bwana mmoja kamtuma rafiki yake kwenda kuacha. Huyu mtu alikuwa na wake watatu, sijui wangapi. Hodi karibu, jamani, nimetumwa salamu. Mume kasema wewe mke wa kwanza kakuacha, na wewe wa pili kakuacha, na wewe wa tatu kakuacha. Haya, jirani alikuwa na jirani naye yupo mwanamke, akamwambia we baba wewe, wake wote hao wanaacha kwa mpigo. Akamwambia na wewe mume akinipa ruhusa ya kukuacha Na wewe nimeachika vile vile. Kwa hiyo mtu anaweza akamtuma mtu, mtu anaweza akamtuma mtu kupeleka salamu za talaka, sio kwamba yeye ndo anaacha, yeye kabeba salamu za talaka.